Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na mwanadada kutokea pande za 254, nazungumzia kule Kenya. Bwana, kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba mwanadada huyu pia vile vile ni baby mama wa Diamond Platnumz, ndiye mama NJ, yani mama Naseeb Junior, ambapo bwana kuna picha ambazo zimesambaa mitandaoni huko Instagram. Picha hizo bwana zimevuja, ambazo ni picha za Tanasha Donna, picha ambazo zinamuonyesha enzi hizo za utoto wake. So hizi zimekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikijadiliwa sana kwa round hii hapa ndani ya wiki hii hapa nzima, baada ya picha hizi kusambaa sambaa huko mitandaoni. So ni picha ambazo zinaonyesha kipindi Tanasha akiwa na umri mdogo sana, kitambo kweli kweli. Alikuwa ni msichana fulani hivi, alikuwa anaonekana kabisa kwamba ni kama Afrokasti au ni wale moja kati ya wale watu ambao wanaonekana kabisa kwamba wame mix race. Kama unavyofahamu kwamba Tanasha ameshawahi kuishi pia nchi za nje kwa kipindi kirefu, then akarudi tena Kenya, japokuwa alizaliwa pale Kenya. Sasa hii ilikuwa ni kipindi inasemekana kwamba Tanasha alikuwa anaishi pande za Kisumu enzi hizo, na ndipo ambapo picha hii ilipopigwa akiwa na marafiki zake watatu. Kwa hiyo ni kitambo kweli kweli, alikuwa huko kijijini. Kwa hiyo hii ni moja kati ya picha ambazo zimesambaa sana sasa hivi Instagram, ambapo inamuonyesha mwanadada Tanasha Donna Okechi. So ni kwamba watu wamekuja wakazungumzia sana, na hii pia ukipita hata katika baadhi ya blog za kule Kenya zinaonyesha enzi hizo Tanasha Donna wakati akiwa mtoto, yani TBT yake alikuwa ni cute kweli kweli, na watu wamezungumza. Kama kwa mfano huyu hapa anaitwa Devlis, amesema kwamba bwana huyu mtoto alikuwa ni brown skin girl. Kuna mtu hapa anaitwa Brenda Father amesema kwamba bwana nothing has changed, yani Tanasha the way anavyoonekana kipindi hicho cha utotoni na sasa hivi hakuna chochote kilichobadilika, bado ana muonekano ule ule, yani bado ana baby face. Huyu hapa mwingine anasema kwamba look alike, si hata mimi nipate wa kwangu. Huyu hapa mwingine amesema sasa tunafanyeje? Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana okay, sasa to do what is it? Is it show us how to make money? Huyu amekuja kuuliza. Huyu ni mtu anaitwa Vicky Makaveli amesema kwamba sasa tukishaona hizo picha za Tanasha, je, zinatusaidia vipi sisi kutengeneza pesa? Yeah. Huyu hapa mwingine anaitwa Volve XZ Shawa amesema kwamba bwana they grow up too fast, akiwa anamaanisha kwamba bwana watoto kweli wanakuwa haraka mno. Kwa hiyo Tanasha pia anaonekana kabisa kwamba amekuwa haraka mno. Kuna mtu amesema kwamba kweli watu wanatoka mbali. Huyu hapa mwingine amesema kwamba, huyu hapa anaitwa Zombie amesema kwamba she's so cute. So hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vimehappen. Sasa wewe pia ukiwa kama mdau ukitazama hii picha ya zamani ya Tanasha na sasa hivi, je, unahisi kama nini kimebadilika? Au sura yake ya utotoni bado yupo nayo mpaka sasa hivi, kama vile baadhi ya watu wanavyosema. So hiki ni kitu ambacho watu wengi sana wamekijadili mitandaoni. Weka maoni yako pia wewe, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.